Naam. Shukrani za dhati zimwendee Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye mwenye kutupa neema ndogo ndogo na neema zote ambazo anatupatia. Basi mimi leo ni Dr. Mbewa na hii ni chaneli yangu ya Dr. Mbewa. Basi nikukumbushe uweze kusubscribe kama wewe ni wa kwanza kujiunga na masomo haya, na kama wewe ni wa kwanza kuona chaneli hii ama kuona video hii, basi uweze kusubscribe hapo chini kwenye alama iliyoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, kisha utabonyeza alama ya kengele ili kupata notification zote. Basi leo hii nimekuletea hii dawa hapa, ama huu mmea. Huu mmea nadhani wengi mtakuwa mnaufahamu. Kwa watu ambao mpo mikoani inapatikana sana, lakini pia inapatikana sehemu nyingi tu, hata huko nchi za nje pia unapatikana huu mmea. Huu mmea ukiutazama unauona kabisa, kama ukiangalia unaona kabisa huu mmea na ujua. Sasa huu mmea kwanza ni ili nikikwambia tu tutaelewa. Huu mmea ndio ule ambaye ukiugusa unasinyaa, ukiugusa tu majani yake yote yanajibana kwa pamoja hivi, yanajibana, yanakuwa kama yamenyauka. Alafu baada ya muda ukirudi unakuta yamerudi tena vile vile. Ukiagusa yote yanajifunga, ukirudi baadaye unakuta yamerudi tena vile vile. Ni mmea wa maajabu sana huu. Lakini huu mmea unaingia kwenye tiba mbalimbali katika mambo yetu ya tiba za asili, unaingia kwenye tiba mbalimbali. Huu mmea unaingia kwenye kesi, lakini huu mmea unaingia kwenye mvuto, huu mmea unaingia kwenye kuzima uchawi, huu mmea unaingia kwenye limbwata. Basi nisikilize kwa makini Dr. Mbewa ili uweze kupata faida hizi za huu mmea. Nadhani utakuwa unauona, lakini ujue huu mmea unatibu kitu gani ili uweze kujitibu popote ulipokuwa. Sasa mimi Dr. Mbewa napatikana kwa namba zangu za simu ambazo ni 0766 01 48 21 ama 0783 73 57 92. Utanipata Dr. Mbewa na utaweza kujipatia tiba mbalimbali ama masomo mbalimbali, lakini ushauri, utanielezea matatizo yako yanayokusibu, basi nitaweza kukusaidia. Basi bila kupoteza muda, una uwezo wa kunitafuta kule Facebook kama Dr. Mbewa, lakini pia utanitafuta kule Instagram kama Dr. Mbewa, lakini pia utakuja WhatsApp utanitafuta kwa namba zangu ambazo unaziona hapa ama namba ambazo nimezitaja, basi utaweza kunitafuta WhatsApp. Lakini pia WhatsApp kuna group langu, utahitaji kuungwa, nitakuunganisha kwenye group langu ili uweze kujipatia tiba mbalimbali katika group langu. Utanitafuta kwa hizo namba, utaniambia nikuunge na utanielezea unakopatikana ni mkoa gani na lengo la kujiunga ni nini, basi nitakuunganisha kwa sababu lazima tuwe tunauliza maswali kuliko mtu akajiunga na akaanza kuongea mambo ambayo yasiyofaa, ili aulize maswali na tumpe regulation za group ama rules za group, sheria. Kwa hiyo hapa leo nitakuelezea kwenye ili kwenye matatizo yote nitaelezea ambayo yanatibika na hii dawa ama na huu mmea ambao unaitwa kifaulongo. Huu mmea wengine wanaita kifaulongo, lakini wengine wanaita mgoa mamba, wengine wanaita mlazalaza, wengine wanaita kigoa mamba, wengine wanaita kunyauka nyauka, wengine wanaita cha uoga. Yani kila mtu na jinsi anavyouita, lakini utakavyosikia kuhusu jina ambalo nimetaja basi ndio huo huo, lakini utakavyouona hapa nadhani utakuwa unajua. Kwa hiyo una uwezo wa kuita kifaulongo, maana mimi nimezoea kuita kifaulongo, ndo kikwetu ndo tunaita hivyo, ama mgoa mamba huwa tunaita hivyo. Kwa hiyo hii dawa ina uwezo wa kuingia kwenye kesi. Kwenye kesi kama unasumbuliwa na kesi, utachukua haya majani ya huu mmea, utachukua mizizi, sio majani. Kwenye kesi utatumia mizizi yake. Utachukua ile mizizi utaiunguza. Ukishaunguza utatwanga ama utauponda ili upate unga wake. Ukishapata unga wake, utachukua karatasi utaandika majina ya mtu mwenye kesi. Kama ni wewe mwenyewe basi andika majina yako kwa kutumia wino mwekundu. Baada ya hapo utachukua na ule unga ambao uliunguza, ambao wa mizizi au mmea, utachukua ule unga utaweka katika hilo karatasi nyekundu. Ukishaweka utafunga kwa pamoja. Ukishafunga utachukua kitambaa cheusi ama kitambaa chekundu, lakini kizuri ni kitambaa cheusi ndio kitakuwa kizuri zaidi. Utakuwa huo unga umeweka katika hilo karatasi umeviringisha, utachukua kitambaa chekundu ama kitambaa cheusi, utafunga hiyo karatasi pamoja na huo unga wa kifaulongo ama unga wa kigwa mamba. Ukishafunga utatoka hapo na manuizi, utasema nafunga hii dawa. Dawa hii ni dawa ambayo mtu akigusa tu inanyauka. Basi na mimi nimeandika haya majina, basi huyu mtu akiguswa tu aweze kutulia hapo hapo. Na nahitaji kesi yangu ambayo nimeipata Kesi hii nimesingiziwa, basi nahitaji kesi hii iweze kupotea ama kesi hii iweze kuzimika ghafla. Ikianza tu kuongelewa basi iweze kuzimika ghafla. Utachukua hicho kitambaa chako ambacho umekifunga na hiyo kifaulongo, umefunga na hiyo karatasi lenye majina, utaenda kutupa ama utaenda kufukia kwenye kaburi ama kwenye mti mkubwa. Hakikisha ni mti mkubwa kabisa. Fukia, sema nafukia dawa hii ama nafukia jina hili pamoja na hii dawa. Nahitaji hii kesi ambayo inaendelea kwa huyu mtu, kesi hii amedhulumiwa, kesi hii amesingiziwa, basi nahitaji hii kesi iweze kuisha. Mtangulize na Mungu, basi kesi itakwenda kuzimika. Lakini pia hii dawa inaingia kwenye mvuto. Kama wewe unaona tatizo lako ni la mvuto la muda mrefu, mwili wako hauko sawa, chukua dawa za kuoga. Ukishachukua dawa za kuoga, chukua na hii kifaulongo. Ukishaichukua hii dawa, utatafuta majani yake, majani hii ya huu mmea. Ukishachukua majani na hayo maua, utakuwa umeyanyausha. Ukishanyausha kisha yamekauka, upate unga wake. Ukishapata huo unga, utachukua huo unga utachanganya na asali ya nyuki wadogo. Ukishachanganya na asali ya nyuki wadogo, utachukua mchanganyiko wako wa asali pamoja na hii dawa, utachanja. Tafute mtu yoyote akuchanje, kama wewe si mtaalamu basi mtafute mtu akuchanje, maana kujichanja mwenyewe ni kazi, mganga ajigange. Kwa hiyo utamwambia mtu akuchanje kwenye paji la uso. Baada ya hapo akuchanje pembeni kwenye shavu la kushoto, shavu la kulia na kisogoni hapo kwa chini kwenye shingo. Akishakuchanja hizo chale zako, na hizi zitakuwa chale 4. Akishakuchanja hapo, basi wewe utakuwa umekwenda vizuri kabisa. Utachanja ukiwa na manuizi kabisa, uwe unanuia kwa ajili ya mvuto. Utajichanja hapo vizuri kabisa, utanuia kwa ajili ya mwili wako uwe na mvuto, uwe na bahati, mwili wako uwe mtu yoyote ukimwambia kitu akusikilize. Lakini pia hii dawa inaingia kwenye kuzima uchawi. Utachukua mizizi yake ichemshe. Ukishaichemsha, utachemsha na mizizi ya mzimia, utachemsha na mzizi wa kisaka uchawi, utachemsha na mizizi ya mwavi kwa pamoja. Ukishachemsha hiyo mizizi, utakuwa unakunywa hayo maji yake ambayo ushachemshia, utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa ajili ya kwenda kuzima uchawi uliokuwa mwilini. Kama kuna vitu vinatembea mwilini viweze kuzimika, na kama kulikuwa kuna uchawi ambao unaendelea, kuna vitu vinakunyemelea viweze kutoka. Baada ya hapo, hii dawa inaingia kwenye limbwata ya mapenzi. Wewe ambaye unataka kumtuliza mume, unataka kumtuliza mke, hii dawa inaingia kwenye limbwata ya mapenzi. Sasa mahitaji ni vipi? Utatafuta majani ya huu mmea. Ukishachukua majani utayanika upate yakiwa yamekauka, upate unga wake. Baada ya hapo utachukua dawa za kumtuliza mwanamke zingine kama unazozifahamu. Utachukua mwinamo, utachukua dawa inayoitwa likomolo, utachukua dawa inayoitwa ng'ondakalomo, utachanganya kwa pamoja. Utaenda kutafuta kitu kizimba cha kwenye kwa mnyama anayeitwa kondoo. Upate kizimba chochote, upate pembe, upate fuvu, utakwangua tu unga wake kidogo sana, utachanganya katika hizi dawa zako. Baada ya hapo ukishachanganya, kama wewe ni mwanamke basi utamwekea na kasela dume huyo mwanaume wako, na kama wewe ni mwanaume utamwekea kasela jike huyo mwanamke wako. Utachanganya kwa pamoja humo katika huu mchanganyiko. Baada ya hapo utamwekea kwenye kinywaji, chakula ama kitu chochote ambacho unahisi atakunywa. Kama ni kwenye chai utamwekea bila yeye kukuona. Ukishaweka utampelekea ili anywe. Na unavyoweka utakuwa unanuia kwamba naweka dawa hii, nataka nimtulize mume wangu fulani bini fulani aweze kunisikiliza na aweze kunielewa na ajue mimi ni mpenzi wake, ajue mimi nahitaji nini. Nitakachomwambia chochote aweze kunisikiliza na asiende kwa mtu mwingine yoyote. Utaweka hiyo dawa, utamwekea hanywe asubuhi, utamwekea ama utachagua mwenyewe kati ya asubuhi ama usiku, lakini dawa inabidi tumike mara moja kwa siku. Asubuhi kama utamwekea, utakaa kaa tena kesho yake utamwekea tena kama asubuhi au muda wote ambao atapatikana utamwekea. Ukimwekea utakuwa unaweka na manuizi yako, unatia nia kwa jinsi unavyohitaji wewe. Kwa hiyo mimi niseme tu sina la ziada, lakini katika upande wa limbwata hakikisha huyo mpenzi wako unampenda kweli, maana baada ya hapo atakwenda kuwa zuzu kwako, atakuwepo hayaambiwi chochote, hata ndugu akimwambia watakuwa hawamsikilizi, atakuwa hawasikilizi au ndugu. Yani chochote kile utakachomwambia kuhusu mpenzi wake hatosikiliza lolote, atakuwa yeye anamsikiliza tu mpenzi wake. Kwa hiyo kama wewe unamwekea, basi hakikisha unampenda kweli, na mnapendana kweli, maana bila hivyo utamtesa.
Atachizika kwa ajili yako. Basi mimi ni Dr. Mbewa, niseme tu sina la ziada katika hiyo, na mimi unaweza kunifuatilia YouTube kama hapa, utanisearch Dr. Mbewa na utapata masomo mengi. Lakini pia kama nilivyosema hapo awali, utanitafuta kule Facebook kama Dr. Mbewa, na utanitafuta kule Instagram kama Dr. Mbewa, lakini utakuja YouTube huku na WhatsApp utanitafuta kama Dr. Mbewa kwa namba zangu hizo. Shukrani sana.